Anapoteza ile asili yake, na ndiyo maana wengi katika mashambulizi hayo wanapataga magonjwa nimonia, nini, sikoseli, sijui nini, mpaka wengine wanakufa yani kwa sababu ni vita, ulimwengu wa roho umemuona. Lakini pili, huyu mtu anaposhambuliwa kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, chakula kimebeba umiliki wa kiagano juu ya maisha ya mtu. Kuna mtu mwingine huwa unaota ndoto unakula vyakula. Ule ndoto za kula vyakula zina maana mbili tu, ya kimungu na ya kishetani. Maana ya kimungu, kula vyakula maana yake kuna ushirika mzuri wa kimungu unaolileta fundisho litakalokufanya ustawi. Hapo ni kimungu. Lakini kipepo ni muhuri wa umiliki unaomaanisha kwamba wewe tayari una muhuri wa kishetani, ana uwezo wa kufanya kitu chochote, ikiwa ni pamoja na kukusababishia mauti ya mafanikio yako. Sasa huyu mtoto anaposhambuliwa kwenye mifumo ya chakula, ni rahisi sana kupata maradhi na kubadilika kitabia. Kwa hiyo anaanzaga kusakamwa na shetani akiwa bado mdogo. Kuna hawa watoto unakuta anaenda shuleni, ukifika muda wa mitihani anapoteza fahamu. Mwingine anaenda akiingia darasani kabla ya mitihani anaperform vizuri, mara akienda shuleni kifua kinabana. Unajua chanzo? Hawa wote huwa wanateswa na aina ya majini yanaitwa karashika. Hii karashika ni majini yanayotengeneza kikosi cha binadamu watoto wenye hatima kubwa, na inaitwa karashika. Kwa nini? Kwa lugha rahisi nikiongeza inasema hivi: karashika gwaruga olokekera kunywegera, yaani maana yake yeye ni daraja linalosababisha watu wengine kumezwa na kuzimu, halafu yeye ni wa mwisho kuingia kuzimu. Na agenda ya karashika ni damu, yaani chakula kikuu cha huyu karashika ni damu. Wana makao yao mengi sana, hata wakikamatwa usingizini, wakikamatwa darasani, wakikamatwa shuleni, wakikamatwa kwenye safari, wanapopotelea wanapelekwa moja kwa